Ambayo una uwezo ukajiungamanisha naye katika kujadili maendeleo. Sio kila nchi anaweza kuwa rafiki yako akapenda maendeleo ya kwako Tanzania. Ndio maana nchi nyingi sisi tuna mahusiano nayo, lakini hazipendi maendeleo yetu zaidi ya kula vya kwetu. Wewe ni rafiki gani ataka unampa yeye tu? Unapotaka maendeleo ambia wewe bado. Bado kivipi kwani walitokaje bwana? Kwa hata taifa letu liangalie marafiki, nchi rafiki.
Amina.
Wamtumie Mtume JK Mwansasu katika ulimwengu wa roho. Mungu atatuonyesha nchi rafiki ambazo zitaendana na Tanzania ili tuweze kuendelea. Lakini nchi ambazo tunazo sio ni marafiki zetu ambao ni wa hasara, ni wa kigiza, hatuwezi tukafika kokote. Hosea 4:17.
Inasema Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache.
Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache. Huyo rafiki ibada zake ni ibada za namna gani? Mama Tanzania, nchi rafiki zina ibada za namna gani? Ewe Mtanzania, ewe mwana ukoo fulani, ewe jamii fulani, unataka kupiga hatua, unataka kuendelea, angalia rafiki yako ni wa madhabahu ya namna gani, ibada zake ni za namna gani? Neno la Mungu linatuambia hapa Efraimu amejiungamanisha. Yaani manake Efraimu alienda kutafuta waganga ili kwamba hao waganga ndio watamsaidia nini? Biashara na maisha yake. Achana naye.
Amina.
Wangapi mko tayari kuachana na Efraimu?
Amina.
Efraimu amejiungamanisha.
Amina.
Neno la Mungu linatushauri hapa tuachane naye. Kwa kumbe tulio wengi maisha yetu hayasongi mbele. Tafakari aina ya rafiki yako.